Hashtag Sanda Kalawe imerudi tena kwenye YouTube channel ya Harmonize. Right now ukienda bana unaipata vizuri sana kwenye platform ya YouTube kwenye channel ya Harmonize. Lakini sio kesi, ukiachilia mbali skendo ya hashtag Sanda Kalawe kuweza kuondolewa kwenye platform ya YouTube kwa madai ya kwamba inayo copyright claim. Sasa Harmonize kama Harmonize bwana ameingia tena kwenye skendo nyingine. Tunaweza tukasema hii wiki kama design fulani hivi watu kama vile wanaona kama Harmonize amekumbwakumbwa na mambo ambayo hatuyaelewi yanotatiza tatiza, lakini all right, si msanii mkubwa, si tunajua jina linaongea and that's why anazungumziwa sana. Alikiba anakuambia sina hela, nilisahau kusema hivyo guys. Watu wakaamini kabisa ya kwamba Kiba ameweza kutania Saidi B upande wa pili. Tuachane na masuala ya utimu, maana nishasema so fresh. Mimi niko na story ya Harmonize pamoja na Nicole. Tunamzungumzia video vixen kwenye wimbo wa hashtag bedroom wa Harmonize, wimbo ambao unafanya vizuri, wimbo ambao kiukweli I say sitaki hata kuzungumza sana kwa sababu nitakumalizia uondo, lakini ule wimbo unazidi kufanya vizuri zaidi na zaidi, na wimbo ambao umekubalika sana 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 international wide, kiukweli bado unafanya vizuri. Sasa video vixen Nicole ameweza kuzungumza kuhusiana na issue ambayo ina trend kwa sasa kwenye social network hasa Instagram, kuwa anatoka kimapenzi na Harmonize. Ikumbuke tu kuwa Nicole amewahi kuhusishwa mara nyingi, mara kibao sana kuwa na mahusiano na Harmonize, unaona ukiachilia mbali kwamba alikuwa video vixen wake kwenye huo wimbo wa hashtag bedroom wa Harmonize, lakini bado amehusishwa sana kuwa kwenye mahusiano na Harmonize, na hatujajua ni kwa nini, lakini moja kati ya sababu ambayo mimi naifahamu kama kindakindaki vile ambavyo nakuchambulia zile udambu udambu story ni ile video ambayo ilikuwa inasambaa kwenye YouTube channel za page za udaku, lakini pia Instagram huko, Facebook, Twitter, namna ambavyo zilikuwa zinasambaa sasa hizo story, lakini na ile video ambayo ilikuwa inasambaa Instagram na Facebook ya kwamba Harmonize ameonekana home kwa Nicole, alafu alikuwa yupo tu Nicole mwenyewe, by the way kulikuwa kuna Nicole na mdada mwingine. So kwa watu wengine wakawa wanadai ya kwamba maybe Harmonize alikuwa pale kwa ajili ya huyo rafiki yake Nicole, ama kuna issue ambayo iliweza kumpeleka kwa Nicole. Ni mwanadada fulani hivi ambaye watu wengi wanaamini sana, yamkini ikawa Harmonize basi anamalizia kiu yake pale, ama ikawa kuna mengine ambayo yanaendelea behind the scene ambayo sisi hatuyafahamu. By the way, Nicole ni bidada ambaye hayuko settled kwenye mahusiano. Hatujui mahusiano yake, hatuelewi yuko single ama yuko kwenye mahusiano, ama ni mdada wa kuruka huku na kule ama vipi. Yani hatuelewi kabisa status yake. Lakini sisi tunaamini ya kwamba ana move na maisha, anatengeneza maisha, anafanya vitu vingi ambavyo watu wengi walikuwa wamevitegemea kutoka kwa wadada wapambanaji. Ndivyo ambavyo Nicole anachukuliwa kwenye taswira za watu. Lakini mimi nataka nikunukulie kutoka kwa Nicole mwenyewe. Amesema, mimi hizo habari nazisikia tu kama wewe. Harmonize mimi sina hata mawasiliano naye ya karibu kwa sasa na siwezi kutoka naye kimapenzi. Mi kwa sasa nipo single. Ameweza kuongea hivyo Nicole ambaye kwa sasa anahusishwa kuwa na mahusiano na Harmonize. So ndo hivyo ambavyo tukaona kwa namna ambavyo ameweza kuzungumza Nicole. By the way, bidada huyu bwana ameshafumaniwa sio mara moja akiwa na Harmonize, na bidada huyu basi ye mwenyewe ana appreciate movement zote za Harmonize, alafu pia alishawahi kuweza kumpa tu Sara ambaye alikuwa kipindi kile na Harmonize kabla hajawa ex wa Harmonize. Aliweza kumwambia kitu kimoja, akanukuu maneno fulani hivi kutoka kwenye vitabu vya dini kwamba anatakiwa makini sana, akiwa mwanamke ambaye hatumii basi busara ataweza kumuondoa mwanaume wake katika nyumba yake. Na kweli at the end of the day kweli kaja kuwa hivyo, ikimaanisha ya kwamba yamkini Nicole akawa yupo tayari kuwa na Harmonize akiwa kwenye mazingira yoyote, akiwa single is fine, kwamba wao wanasema wako single, lakini kute bado basi wanapozana kwa namna moja ama nyingine. Tuliamini hivyo na tunazidi kuamini hivyo kwa ukaribu ambao tunauona kati ya Harmonize na Nicole na mazingira baadhi baadhi ambayo sisi tunamdaka Harmonize akiwa karibu kabisa na Nicole. Mimi ni entertainer wako Ania, na hakikisha una subscribe channel yetu YouTube, lakini pia una turn on notification. Wewe mwenyewe unakupa fursa ya kuzungumza lolote juu ya haya mahusiano ambayo sasa hivi I say yanatufanya sisi tushindwe kuelewa kipi ni kipi, mbivu ni ipi na mbichi ni ipi. Bye bye.